Karibu mama.
Asante za masomo.
Fresh tu. Jua nimekumisi.
Nakumisi pia.
Umetobolea mpaka pua hiyo nini? Ndio mambo yenu hapa, mambo ya kitanga.
Kwa kipindi kile unaondoka nilikuwa sijatoboa.
Ndio kuja hapo na vipicha picha vyako hivyo mwenyewe.
Alafu mbona umekonda hivyo?
Mama wewe acha tu.
Kuna demu gani
Maisha. Hakuna mwingine zaidi yako wewe.
Ya kweli yani.
Sasa mimi kudanganya ningekuita mimi hapa. Najua toka niondoke hapa nilikuwa da. Niko homeless kishenzi yani.
Kivipi?
Wewe acha tu, mambo mengi nimebanwa na masomo yani da.
Za huko.
Njema tu mzima.
Mzima.
Mbona kwa hivyo? Nomo?
Hata siumwi. Nipo sawa.
Au man?
Siumwi.
Mbona kwa hivyo sasa?
Nipo sawa ila hebu tokee kidogo tuongee.
Ndio. Mama anatisha sana.
Sina wasiwasi.
Mbona furaha zako lakini hilo inaonekana kabisa uko sawa unajua. Kwa nini umetazama tusingie ndani basi?
Anatosha kwa mume wangu.
Nini?
Leo bwana kaja babu ya nyumba hapa amewaka huyo.
Yule mzee tena. Piga
Kaongea maneno mazito mume wangu. Kataka kuingia ndani ya tule vitu akasema usiingie, mume wangu hayupo.
Yeye.
Ndio.
Basi uko na wazimu yule mzee tena.
Yaani kaongea mpaka kapitiliza.
Sasa ingenisubiri mimi mwenyewe nifike au?
Nimemwambia mume wangu kaenda kutafuta lakini bado hanielewi. Katupa siku chache tu mume wangu.
Kwa hiyo mmeshana vipi sasa?
Ah, ndio hivyo kasema karudi tena.
Alafu unajua yule mzee anatudai sisi miezi mitatu au vipi?
Mbona yeye kasema sita?
Sita?
Eh,
Yule mwenda wazimu. Kwani anakuelewa yule mzee?
kasema sita.
Ah ah, sita sita tudai bwana. Mimi nachokumbuka tudai miezi mitatu. Kuna kipindi cha nyuma mimi nilimpa mkewe. Labda nitamfahamisha vizuri yule mzee.
Lakini ndio kwa ndio umefanikiwa.
Eh, fresh, nashukuru Mungu.
Umefanikiwa.
Eh, vizuri.
Kwa hiyo mambo yatakuwa sawa.
Kuhusu babu nyumba, achana naye bwana. Hebu angalia zawadi ambayo nakuletea wewe.
Zawadi.
Umechukua mkoba afu umeweka pembeni, hujakaa chochote basi. Hujapenda.
Nifungue niangalie.
Ila zawadi mtu akitana mumewe hata kama hajapenda anasema asante.
Wow, mume wangu.
Hujapenda?
Sana.
Sasa wewe nyumba anapiga kelele tu.
Sasa mume wangu lakini madai unajua lakini zawadi hizi.
Hayo tunamlipa mambo madogo tu. Kwa hiyo si lazima kila kitu.
Mume wangu mzuri sana.
Umependa?
Asante.
Acha masiara.
Asante.
Kweli pia. Sasa sikiliza. Unajua yule mzee bwana mdhaifu tu. Unafahamu? Sisi hao tuachane nayo. Wewe ambaye anakuja hivi, mimi nakwambia
Ananiambia baada ya siku 2 anarudi tena.
anakuja. Na mimi nitamkaribisha hizo pesa zake kwa tayari. Sasa ukae kinyonge nyonge kwa kumfikia yule mzee. Sikati basi siku 2.
Ndio.
Basi tutamlipa hela zake. Kwa hiyo twende.
Mke wangu.
Pole na machofu ya kazi eh.
Asante mke wangu.
Haki mkakae kule tuongee.
Eh bwana, kwema lakini.
Kwema, wala hamna shaka.
Haya, nakuja, tangulia.
Haya, mimi naenda.
Haya. Wanawake hawa mara nadaiwa kijora huko. Hata wenyewe naona mkaa bado hajafiki huo. Sasa wanataka mtulivu basi. Ndio kwa sababu maisha. Niambie mke wangu.
Haya, naona sasa hivi saa 7 hii bwana wewe. Humu ndani jikoni kalala paka. Tunafanyaje?
Mke wangu leo na matatizo. Mimi ndizi si nimetoka shamba nimekuwekea pale mjikoni.
Mbona mimi sijaiona hiyo ndizi?
Utaiona wapi kutoka kwa mama Fatuma kwa nyuma? Hebu kaangalie kule jikoni uangalie ile ndizi.
Haya, mimi naenda. Na kama haipo?
Ndizi ipo pale. Sasa kudanganya mke wangu, kudanganya kwa kutaka nini?
Haya, naenda kuiangalia.
Ah, kaiangalia kipenzi changu. Mungu kaumba mashallah. Ni watoto ananiua amesibanduki. Vipi? Hujaiona kwa ushaiona? Ah, takuwa shaiona ona kimya tu.
Bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe, na shida na wewe. Asalamu alaykum.
Assalamu alaykum.
Safi mzima. Shaka bibi, mbona unikimbia bwana?
Ah bwana, nakuja wapi ndio wangu nakuja siku zote hizi?
Kwa hiyo siku hizi unakaa huko sio huko.
Hapana, nje ile sipendi. Sawa hiyo mlimo ngone.
Sasa bwana, mimi natoka kwako.
Ndio.
Nimemkuta mkeo. Ndio. Swala letu nadhani unalifahamu.
Kabisa kabisa.
Tunalogombana mimi na wewe. Kwa hiyo nimekuja kufuata cha kwangu na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenisaidia nimekuona. Na ulikuwa na nia mbaya utaka unikimbie.
Hapana Sheikh, sina lengo hilo bwana. Ni majua ya watoto mimi nimemna kwa mtenje wangu hapa siku zote, naingia dukani hapo kidogo sasa.
Bwana Bei, sisi wanaume sawa, wanaume hawapendi kuzunguka sana.
Ndio.
Nimekuja na sijapata kilicho changu, leo nimekutana na wewe, ninachohitaji ni cha kwangu. Nadhani maagizo ulishapata kutoka kwa mkeo.
Kabisa kabisa.
Hakuna kitu kingine ninachohitaji zaidi ya pesa.
Bado siku 5.
Siku 5 nimekupa 5 nyingi sana. 5 zikazaa mpaka miezi 3.
Unajua.
Kwa hiyo ninachohitaji leo ni pesa, ama twende tukatoe vitu kwako basi.
Nivumilie kama siku 5 tunaenda kupatia pesa yako.
Na wewe umekaa kama mgeni, ukasema mundani si kwako. Ah,
Vitu kama hivyo mke wangu lazima vifichwe. Hivyo vitu adimu sasa hivi.
Lakini sio kwa kuweka chini ya mvungu.
Vitu kama hivyo lazima vikae kama huko mbali, hivyo vitu adimu sasa hivi hakuna mke wangu.
Lakini sio kwa kuweka chini ya mvungu.
Ah, tuachane nayo. Tunafanyaje?
Kwa cha kufanya mume wangu nisaidie kumenya hindi hizi.
Nani anake kwa kudeka. Sasa kida hicho dakika 2 tukishamaliza.
Nisideke vipi na niko peke yangu?
Haya. Kalete hivyo vitu basi tumenye hapo haraka haraka.
Mimi usinikimbie.
Hamna shida, mimi nipo hapa.
Haya, nakuja sasa hivi.
Haya mke wangu. Na kina kwa kudeka bwana. Ndizi hii ndio kusaidiwa. Ndizi kama ndizi sasa asema saidiwe mo ndani. Anakaa kimya. Lakini hii anaweka kelele. Haya. Subiri matokeo.
Kwa sababu leo hivi sema nitule vyombo vingi nitadhalilika na mwenzangu. Kesho tutamalize pesa yangu.
Unakumbuka nakudai miezi mingapi?
Mitatu nakumbuka.
Mitatu. Kumbukumbu yako inasema hivyo kweli?
Mitatu ndio.
Nakudai miezi 6.
Sita.
6. Sawa. Hii miezi 6 ina siku 5 ngapi?
Nyingi sana. Yaani ndio vumilie bosi wangu.
Kwa hiyo nikikuongezea na siku 5,
Tusifike huko tu yani, tumalizane tu mjumbe basi. Na kuahidi yani siku 5 kwa pesa zako zote kamili.
Nachofikiria muhame.
Hapana, sifanye hivyo.
Nitawapa miezi 3 ya bure.
Tusifike huko bosi, hamna bwana, tusifike huko.
Ah, usinishike.
Ah, tusifike huko bosi.
Nakupa miezi 3 ya bure.
Ndio.
Baada ya hapo mtafute sehemu ya kukaa. Hiyo hela utakayopata kapange chumba sehemu nyingine.
Usifanyie hivyo, nitadhalilika wala
Mimi nimemaliza, sina maongezi mengine.
Da. Nakuomba bosi wangu. Nipe siku 5 tu naweza kukamilishia kwa dawa kabisa. Leo hii kisema nihamishe pale na kuishi wapi tena? Na nishakutegemea kama mzazi wangu anaishi kwako pale. Usifanyie hivi bosi wangu.
Bwana Bei, mimi nakupa 10, sio 5 tena.
Ndio.
Ngapi hizo nakupa?
10.
Nikifika baada ya siku hizo 10 hakuna kodi yangu, kitakachotokea tusilaumiane.
Nadhani umenielewa.
Kabisa.
Wanaume hawana maneno mengi.
Ndio.
Mimi nakuacha, wewe endelea na shughuli zako na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Basi bwana Abei, mimi nimekupa siku hizo 10.
Nashukuru sawa.
Naenda kwenye shughuli zangu na wewe nenda ambako ulikuwa unaelekea.
Ah, nashukuru. Sawa sawa.
Bwana Abei, ulikuwa unapita huko au ulikuwa unapita huko? Nimeambia kwako.
Acha tu. Ila ndio hivyo.
Vijana siku hizi bwana.
Sema nikupigia kama mimi nashindwa. Sinajua. Mambo nimeenda kutafuta, sijazalilika baadaye.
Bibi wangu hivi nimekumisi. Pale ulipoondoka nimejilinda kwa ajili yako.
Kweli.
Kweli sana. Nimekumisi kama nini.
Usitende vitu. Tukatembee kwenye dunia, kwenye matembezi ya dunia.
Dunia
Huko huko duniani, kwa juu duniani huko matembezi.
mimi nataka tuende chumbani. Sitaki kwenda kutembea, nataka tuende zetu chumbani tukaenjoy bibi wangu.
Nienda tuende chumbani pashipashi za mesara naziweza na mizigo.
Hivyo hivyo hata kama siziwezi nitapambana nazo. Twende chumbani.
Na mizigo mipya sasa hivi.
Hey, ningekuwa siwezi ningekusubiri miaka yote hii.
Takuona basi pia.
Basi twende.
Nimepata simu ya ghafla. Hivi sasa fundi Koge anipigia simu, twende Kibondeni.
Kwa inabidi utoke mmeo. Sasa vipi chai?
Ah, siwahi kunywa chai sasa mke wangu. Unajua mafundi yenyewe vigeugeu. Kwa kutimuana kazini sasa hivi ila hii nakuwekea juu hapa. Tutakunywa chai ya mimi nahisi usiku tena tutakuja kuonana. Au vipi? Basi sawa. Asante. Kuna nisumbua au? Ngoja nichukue basikeli yangu. Ndogo. Basikeli yenyewe mkango hata nini? Ah. Basikeli hata haina.
Basikeli mbovu.
Nzima. Taa haina. Ikirudi usiku. Basi pia hivyo.
Haya mume wangu.
Alafu kasimama utwaridi. Hii inamaanisha umepigwa mtaani, watu hawataki uendelee, wana chuki na wewe.
Ndio.
Alafu alokupiga fundi kweli kweli, amekupiga kwenye mto ambao unatembea, chochote utakachokipata kipotee tu, kama maji yanapotembea, basi na unachokipata kipotee, hakuna utakachofanikiwa.
Ndio.
Alokupiga fundi kweli kweli, sijui mwakera nini mtaani.
Hakiwi hata kidogo. Ni mfanya biashara pia haiwi, nitaka kuoa pia mwanamke anakataa, mwisho wa siku anakataa, ikifika siku tu anakataa. Nisaidie mganga, nisaidie na matatizo makubwa sa.
Nitakusaidia kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kusaidia watu.
Ndio, ndio mganga.
Haya, haya. Lakini kutokana na matatizo yako, kazi yako siwezi kuifanya hapa kwa sababu na matatizo makubwa, na umetupiwa mzigo kwenye mto, lazima tuufuate tukautafute.
Ndio mganga, Ndio mganga.
Sasa basi, ili nikusaidie, itabidi niite usafiri.
Twende huko kwenye mto Jangamizini, huko ndo kwenye majini yote kabisa. Majini makubwa makubwa. Huko ndo tutaenda kukusaidia na huo mzigo tutaupata. Na utakuwa mzima kabisa. Umesikia?
Sawa, haina shida. Lakini mimi nimekuja na usafiri wangu hapo, kama nini tutaenda basi haina shida. Naenda na usafiri wangu.
Hapana, hatuhitaji usafiri wa bodaboda kwenda huko. Nina usafiri wangu binafsi na tutafika kwa haraka zaidi. Unasikia?
Sawa, nimekusikia.
Wala usiogope, acha niulete usafiri tuweze kuondoka.
Sawa mganga, nimekusikia.
Haya, haya, haya. Huu ndio usafiri wetu.
Huu usafiri huu.
Huu ndio usafiri wetu na tutafika. Juu. Juu. Nipe mkono wako. Sogea, usiogope. Huu ndio usafiri wetu. Utatufikisha moja kwa moja mpaka huko mtoni. Fumba macho tuanze kuondoka na tutauvuka hapa. Haya, fumba macho.
Sawa mganga, sawa mganga.
Fumba macho tuondoke. Haya, twende.